Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie kwa haraka haraka kwa sababu ya muda wangu, tuangalie tabia za mke mwema, tabia za huyu mwanamke anaitwa mke mwema. Mke mwema hawezi kumuita mume wake mwanaume suruali. Unajua siku hizi wanawake wamekuwa na viburi sana. Wanawake wengine wanajibizana na waume zao. Unamuita mume wako mwanaume suruali, unakosea dada yangu, unakosea mama yangu, unakosea mdogo wangu. Mke mwema anajua kuwa ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Maana yake ni kwamba mwanamke akiwa mpumbavu, kitokacho kinywani mwake ni cha kipumbavu, akiongeacho ni cha kipumbavu. Sasa na kwa vile mumewe ni kichwa chake, yani wewe mwanamke mume wako ni kichwa chako, yani wewe na mume wako mmeungana mkawa mwili mmoja. Ukimuita mwanaume suruali, basi atakuwa mwanaume suruali kweli kweli, kwa sababu wewe mwenyewe ni sehemu ya mwili wake. Sasa kile kinachotoka ndani kwako ukamtamkia mwanaume, ni lazima atakuwa vile, kwa sababu wewe na yule mwanaume ni mwili mmoja, hamwezi mkatengana kamwe. Hebu soma kitabu cha Mwanzo, soma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19 na kitabu cha Mithali 15 mstari wa 2. Pata muda kusoma, mtu wa Mungu. Twende tena tuangalie kipengele kingine. Tabia ya mke mwema. Tabia ya mke mwema. Mke mwema humstiri mume wake hata kama amefanya upumbavu. Wakati kwa kawaida mtu mwingine angemkana mume na kumwacha aaibike au aangamie. Mwanamke mmoja katika Biblia, mwanamke mmoja anaitwa Abigaili, anaonesha mfano bora wa mke mwema kwa kumstahi na kumwepusha na adhabu ya kifo mume wake ambaye aliwatukana watumishi wa Daudi. Mke mwema ni yule anayejua madhaifu ya mume wake na kumfunika. Anafanyika kuwa mtetezi wake bila kujali ukubwa wa kosa la mume. Anajua kuwa ndoa yake ina thamani kubwa na inahitaji heshima, ndiyo maana anailinda kwa gharama zote. Hayuko tayari kuona mume wake anafedheheshwa. Hayuko tayari kuona mume wake anaaibika. Hayuko tayari kuona mume wake amekaa mpweke. Hayuko tayari kuona mume wake amekaa kinyonge. Huyu ndio mke mwema. Ndugu mtazamaji wa Injili TV, naomba usome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 na mstari ule wa 25. Soma ndugu mtazamaji, soma, itakusaidia sana. Lakini pia mke mwema hujenga nyumba yake kwa hekima. Mke mwema hujenga nyumba yake kwa hekima. Kwa nini? Unajua mke mwema ni mpatanishi. Anatumia kinywa chake kwa hekima. Anapoongea na mumewe, anapoongea na mume wake, anapoongea na majirani pamoja na ndugu wa pande zote mbili, anatumia kinywa chake kwa hekima. Anaongea maneno yenye kujenga kwa sababu anajua kuwa ulimi ni kiungo kidogo lakini kina nguvu ya kuumba na kubomoa. Ulimi ni kiumbe kidogo lakini kimebeba uzima na mauti.
Tegemeana na jinsi kitakavyotumiwa. Mke mwema haaniki mambo ya chumbani kwake hadharani kamwe. Ukiona mke anaanika mambo ya chumbani kwake hadharani, huyo si mke tena, amekuwa bomu rafiki yangu, ni bomu. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa na tabia ya kuanika mambo ya ndoa yako hadharani, jirudi mdogo wangu, jirudi dada yangu, jirudi, jirudi, jirudi mama yangu, jirudi, kwa sababu huko unakoelekea ni pabaya. Mke mwema anajua lipi la kuongea na marafiki na lipi la kunyamaza. Anajua wakati wa kusema na wakati wa kutulia. Si mwanamke wa kuzoelea umbea au unafiki. Hapendi uchonganishi na huambatana na wanawake wenye akili. Yaani mke mwema anapenda kuambatana na mwanamke mwenye akili. Mwanamke mwenye akili ndiyo Biblia inamuita mke mwema. Ndiyo Biblia inasema kwamba mke mwema hutoka kwa Bwana. Ni kama msaidizi wa mume. Anajua mahitaji ya mume. Anajua mahitaji ya mume wake na kuyatimiza kwa uaminifu. Soma kitabu cha Mithali 14 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mithali 14 mstari wa kwanza. Naomba usome, naomba usome mtu wa Mungu. Soma, itakusaidia. Lakini pia mke mwema humtuliza mume wake kwa maneno matamu, eh? Yaani mke mwema anajua kumtuliza mume wake kwa maneno matamu. I say, wanawake wapo kweli jamani? Wapo wanawake kweli? Watu wengi wanasahau kwamba jawabu la upole hutuliza ghadhabu. Kama ilivyo kwa mtu yeyote mwenye hekima, ndivyo atakavyofanya mke mwema. Aonapo mume amekasirika, atatumia kinywa chake kutuliza hasira na sio kuchochea ghadhabu. Mara nyingi mwanaume akikasirika anahitaji kusikia maneno ya utulivu kama vile nisamehe mume wangu, nisamehe mpenzi wangu mmoja. Mwanamke ukimwambia hayo maneno, hata kama kosa si lake, anajikuta anashuka, anajikuta anaona kwamba nimeheshimika, bila kujali kama kweli, bila kujali kama kweli kosa ni la kwake. Mwanaume anakuwa mtulivu, mwanaume anashuka, mwanaume anazidi kukupenda kwa sababu wewe mwanamke umeshamjulia mume wako. Huwa akikasirika anahitaji nini? Huwa akiwa katika hali ya upweke anahitaji kitu gani? Kwa hiyo mwanamke, jifunze sana kumjulia mume wako. Jifunze sana kumjulia mume wako. Kwa hiyo bila kujali kama kweli mke umekosea au unakosa ni la mume, ni vizuri kuanza kutuliza ghadhabu kwa maneno ya upole, halafu baadaye ndipo mtaelezana kwa undani. Ukitaka kuonekana mwenye hekima mbele ya mwenye hasira, utashindwa kutuliza hasira. Ni kwamba wewe mwanamke ukishafanikiwa kumtuliza mume wako kwa maneno matamu, huyu mwanaume unakuwa umeshammiliki tayari, unakuwa umeshammiliki. Lakini ukitaka kuonekana mwenye haki mbele ya mwenye hasira, utashindwa kutuliza hasira. Soma kitabu cha Mithali 15 mstari wa kwanza. Naomba nisome kipengele kingine. Mke mwema huwalea watoto katika maadili mema na kuwafundisha neno la Mungu. Maadili ya Mungu ni kipaumbele cha mke mwema. Mke anayejali familia yake atahakikisha watoto wanashiriki ibada kikamilifu, wanajifunza Kuwapenda watu wote, kuwajali maskini na kuwaheshimu watu wote. Mke mwema anahakikisha anapenda kuona maendeleo ya watoto kimasomo. Mke mwema huwalea watoto katika adabu, uchapakazi na kuwajibika shuleni, kanisani na hata nyumbani. Mara nyingi tabia za watoto hutoa picha ya aina ya malezi. Mara nyingi taswira ya watoto katika maeneo mbalimbali inawarejelea wazazi. Wazazi wanatoa malezi gani kwa watoto? Wazazi wanatoa malezi gani kwa watoto? Watoto wanapotazamwa, taswira inaonekana kwamba malezi yao ni bora kulingana na wazazi vile ambavyo wanawatreat watoto. Mke mwema huwavalisha watoto wake wa kike nguo ambazo si za kubana, nguo zisizo za kubana maumbile, na kuwasababishia wanaye aibu kwa kupigwa miluzi na vijana wenzao wa kiume. Yaani iko hivi, mke mwema anajua kuwalea watoto katika maadili ya uvaaji. Si mwanamke wa kuwavalisha watoto wa kike nguo za kubana. Unajua hawa watoto wa kike ambao mnawavalisha nguo za kubana, mnawapa mtihani mgumu, kwa sababu kila anapopita njiani anapigwa miluzi na vijana, anasumbuliwa. Hebu soma kitabu cha Mithali 31:28. Chukua Biblia yako hapo ulipo, soma kitabu cha Mithali 31:28. Soma ule mstari 28, kuna kitu utakipata. Lakini pia mke mwema huongeza kipato cha familia. Kuna wakati zamani wanawake walikuwa hawana kazi nyingine zaidi ya kuzaa watoto na kulea familia. Lakini kadri dunia inavyobadilika, zipo familia ambazo mke ndiye mwenye jukumu la kulea familia. Hata hivyo, Biblia inaonyesha wazi kwamba mke pia anawajibika kuleta mapato kwenye familia, japokuwa mwanaume anabaki kuwa mhusika mkuu wa maendeleo ya familia. Tulisoma kwenye kitabu kile cha Mithali 31 mstari wa 10 kuendelea, tuliona nafasi kubwa ya mwanamke kwamba mwanamke anapambana, ananunua sehemu, ananunua shamba na kuotesha zabibu kwa mikono yake mwenyewe. Mke anapokuwa na uwezo wa kujipatia kipato, inampa usalama wa kulea familia hata ikitokea mume amefariki au ikitokea mume ameugua au ikitokea mume ameyumba kiuchumi, mke unakuwa na nafasi kubwa ya kulea familia. Na katika eneo hili la kulea familia, pale ambapo mwanaume amekwama kiuchumi au mwanaume na yeye ameteleza kazini akaachishwa kazi, ndipo mara nyingi migogoro ya ndoa nyingi inatokea, kwa sababu kumbe aliyekuwa anategemea ni mmoja. Sasa huyo mmoja amekwama, tayari inatokea upungufu katika familia. Kwa hiyo mwanamke una nafasi kubwa ya kupambana. Usiwe golikipa, usiwe golikipa. Golikipa anakaa tu kwenye goli, pale golini, wenzake anapambana huku anapigwa ngwara, anapigwa teke ili kuna nini mpira. Yeye anakaa tu pale anasubiria mpira. Mwanamke penda kuingia uwanjani, penda kuingia kwenye uwanja wa mapambano, fanya biashara, jishughulishe na ufugaji wa kuku, usipende kwa golikipa. Kwa sababu pia mke mwenye kipato ni msaada mzuri kwa mume wake. Anapunguza mzigo na pia inamuongezea uhuru kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma kitabu cha Mithali 31:11. Soma mtu wa Mungu, chukua Biblia yako, soma. Tuendelee. Mke mwema humpa mume wake haki ya ndoa. Mke mwema humpa mke wake haki ya ndoa. Biblia inasema mke hana amri juu ya mwili wake, na mume pia hana haki juu ya mwili wake. Tafiti zinaonesha kwamba wanawake wengi huwaadhibu waume zao kwa kuwanyima tendo la ndoa. Hata hivyo, Kitendo hicho hakimfanyi mume kuwa mpole na kuomba msamaha, badala yake kinaweza kumfanya atoke nje ya ndoa. Mke mwema huketi chini na kuzungumza na mume badala ya kununa na kuweka masharti ya tendo la ndoa. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza mstari wa sura ya 7 mstari wa 5, Biblia inasema msinyimane, msinyimane. Wewe mke, mwanamke, usimnyime mme wako tendo la ndoa. Usimnyime mme wako tendo la ndoa. Ndoa ni sehemu ya kuburudika na tendo la ndoa lenyewe ni kiburudisho chenyewe. Bila tendo la ndoa hamwezi kupata watoto. Bila tendo la ndoa mtafungua milango ya mume kutoka nje ya ndoa au mwanamke kutoka nje ya ndoa. Unajua tendo la ndoa, nikwambie, ni tendo moja tamu sana, na ndio maana Mungu akaliweka. Nataka nikwambie tendo la ndoa likifanywa katika ubora wake, tendo la ndoa ni tendo moja ambalo ni tamu sana, nikwambie mtu wa Mungu. Kwa mwanamke, usimnyime mume wako, usimnyime mume wako, mpe haki yake, mpe haki yake. Na mume na wewe, rizika na mume wako, acha kuwa na tamaa. Mke wako huyo ni mzuri sana, muone ni mtamu sana, usiwe na mchepuko, usiwe na mchepuko. Acha kuwa na tamaa we mwanaume, nakwambia na kuonya kwa jina la Mwenyezi Mungu, acha mwanaume kuwa na tamaa. Rizika na mwanamke huyo, ni ubavu wako, ni ubavu wako. Furahia na yeye, furahia na yeye, anachokupa rizika nacho. Acha kuhangaika mwanaume, utaenda kuja na magonjwa ya ukimwi, utaenda kuja na magonjwa ya zinaa. Tulia na mke huyo mmoja, tulia na huyo mke mmoja, usije ukasababishia majanga familia kwa kwenda kuhangaika na kutembea na makahaba mjini na kutembea na wanawake wa kila aina. Mwisho wa siku unarudi nyumbani, umekuja na maradhi, unamwambukiza mke wako, tayari inaleta shida na tabu katika familia. Mwanamke, jitahidi kutulia sana, huyo mke umepewa na Mungu. Ona kwamba ni kitu chema, kula hicho hicho kitu chema, achana na wale wapita njia, achana nao kabisa.